Mtazamaji, hii leo kumetolewa ripoti na Infotrack kuhusu vile uchumi wa Kenya ulivyo. Nikupe taarifa hiyo ambayo imetolewa mapema leo ni kwamba hali ya uchumi humu nchini imekuwa hivi. Ikiwa mwelekezi wangu utanipa, ni kwamba waliofinyika zaidi ni watu asilimia 18 ya Wakenya wanasema wamefinyika zaidi. Wanaohangaika kujimudu ni asilimia 55. Wale ambao wanasema wako sawa, wengine wakisema hawako sawa ni asilimia 22. Wale ambao wanasema hawahangaiki kabisa ni asilimia 5. Wakenya asilimia 5 tu ndio wanasema wako sawa. Hali ngumu ya uchumi, athari za uchumi ni kwamba hizi msongo wa mawazo zimeleta athari nyingi zaidi. Kuharibika kwa mahusiano asilimia 32, athari kwa afya asilimia 21, athari mbaya kwa afya ya akili asilimia 18 ya Wakenya wanasema kwamba wamefikia hapa. Ripoti ambayo imetolewa na Infotrack. Wakenya wametoa suluhu tofauti tofauti, wanasema serikali inastahili kupunguza gharama ya maisha asilimia 26 wanasema hivyo. Kuongeza nafasi za ajira wanasema asilimia 13, kupunguza bei ya mafuta asilimia 13, kupunguza gharama ya elimu asilimia 12. Kumbuka wanafunzi wengi sana wamekuwa wakitafuta karo hata kupitia kwenye runinga. Kupunguza ushuru kwa Wakenya asilimia 12. Sasa kutokana na ripoti hii, mtazamaji, Wakenya wamebuni mbinu mbalimbali za kujistiri wakati huu uchumi unapozidi kung'ata. Je, ni mbinu zipi unazotumia kujikimu wakati huu? Hebu tueleze. Hizi ni suluhu baadhi ya Wakenya wametoa kupambana na hali ngumu ya maisha.
Cost of living iko juu na salary ijaongezeka, bado ni ile ile. So the only thing you have to do ni kukubali. So nimejikubali kwanza venye iko. Ya pili ni kucut cost. Kama gari unaacha nyumbani, unakuja na matatu. Chakula una focus kwa main food.
Ukitegemea your salary ni kidogo sana, haikutoshi kusurvive nayo. Maybe we can just hustle. Kama kitu kama matunda kwa nyumba, it is very rare now because of the price. Price imeenda juu, you cannot even afford. So maybe you prioritize vitu yenye unaona specific that this maybe vitu itaweza kusaidia haraka, hiyo ndio utaweza na ni yenye unaweza.
Tuweze kuanza kujipanga. Ukijua kwamba maisha ni ngumu, pesa ambao sasa ukipata kama ni usafiri, mafuta imepanda juu, hata kama wamereduce juzi kidogo, bado hiyo maisha ni ngumu. Ukipanda gari pesa ni nyingi, pikipiki pesa ni nyingi. Kwa hivyo tuanze kujitahidi kujikakamua kama Wakenya, hata kama ni kukula kula chakula labda mara mbili kwa siku, kwa sababu maisha imekuwa ngumu.
Kama matunda hiyo tumekata. Kitu kama mkate kwetu imekuwa si lazima. Unapata kama ni chai, wakati watoto walikuwa wamefunga shule tulikuwa tunajaribu labda tunaangalia mwendo wa saa 5 hapo hivyo, akinywa chai hiyo tunahesabu ni lunch. Hiyo tunamaliza pamoja mpaka jioni tena. Chakula imekuwa hali ya kutatanisha.